Ni ushindi muhimu kwenu, lakini ni ushindi ambao umefifisha ama umenyima ndoto za vijana kupata magari, waliahidiwa magari.
Kwanza tukubaliane, hii sio mechi ya interview ya dakika 20. Hii ni mechi ya interview ya dakika 5.
Maswali mengine semaji tutauliza, lakini
Unazungumza nini?
Yapo mengi.
Unazungumza nini?
Hata nane semaji.
Labda kama mnataka kubumba bumba. Sababu hii timu yenyewe tuliocheza nayo ndio nimekuja kuisikia hapa uwanjani. Yaani mpaka nakuja hapa nilikuwa sijui nakwenda kucheza na nani.
Kwa nani alikuwa anapost?
Rabi. Twende kazi, swali la kwanza tafadhali.
Wafifisha ndoto zao kuchukua magari, waliahidiwa magari wachezaji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi na tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata, hatua ya 16 bora. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba kwenye hatua zinazokuja hizo ndizo hatua ngumu zaidi, na kwenye hatua ya 16 bora hapo tunakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambaye kimsingi tuna hamu naye kweli kweli na tunamtaka pakubwa sana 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 sana. Yes, kwa hiyo tutakwenda kukutana naye kwenye hatua ya 16 bora. Tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili, kwetu ni furaha, tumevuka kwenda hatua inayofuata, lakini tunawapongeza timu ya B19 kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha, mchezo wa kiungwana ambao wameonyesha, na hatimaye tumefanikiwa kuwanyonyoa magoli mawili. Mnyama amekwenda hatua inayofuata.
Wenyewe wamezungumza hapo, wanasema sawa wameshinda, lakini madogo sana mawili. Msemaji wake
Na wameenda mbali, wamesema ni magoli ya bahati.
Ashazoea kupigwa nyingi.
Ila anasema wamekaza.
Kashazoea kupigwa nyingi, kwa hiyo mbili hazimtoshi. Tumia neno kupigwa. Hizi ni mechi za mtoano, unatakiwa kucheza kwa akili kubwa sana, na lengo la mwisho kabisa ni timu kufuzu kwenda hatua inayofuata. Hizi sio mechi za kumimpress mtu, za kumvutia, za kumfanya mtu afurahi. Hizi ni mechi za kutimiza malengo na kwenda hatua inayofuata. Hizi ni mechi ambazo unakuja unapata goli moja unaondoka, kwa sababu hata ukifunga magoli 100 bado unakuwa tu umevuka sawa na yule ambaye amefunga goli moja. Lakini Simba tuna kibarua kizito siku chache zijazo. Tuna mechi tatu ngumu dume kweli kweli ugenini ambazo tunatakiwa kwenda kupata ushindi katika mechi zote tatu hizo. Kwa hiyo mechi hii ya B19 lazima ucheze kwa akili, lazima ucheze kwa mahesabu makubwa. Fuzu, nenda hatua inayofuata, funga mechi, maliza, subiri mechi inayofuata. Ndio maana umeona tumecheza hivi ambavyo tumecheza, tumeshinda, tumefuzu. Sisi kwetu inatutosha. Kama yeye anaona goli mbili ni chache, hiyo ni kwake yeye, lakini sisi tumefanikiwa, tumetimiza malengo, tumekwenda hatua inayofuata.
Semaji, goli la kwanza kwa Ino Loemba tangu avae jezi za Simba. Inamaanisha moja kati ya
Mechi ya leo ina vitu vizuri vingi sana ambavyo vimetokea. Ino Loemba anafunga goli lake la kwanza tangu ametua Unyamani. Ni jambo la kupendeza kwa sababu ulikuwa unamuona hata kwenye macho kwamba anatafuta goli. Wachezaji wakubwa kama hawa wanakuwa na desire to prove. Watu wanajua ubora na kiwango cha Ino Loemba, kwa hiyo wanahitaji kitu kutoka kwake. Of course anafanya kazi nzuri ya kuassist, anafanya kazi nzuri ya kuchezesha, lakini anapotumika kama false number 9 maana yake watu wanahitaji magoli kutoka kwake. Na leo hii amefunga goli lake zuri, goli lake bora, imemuondolea pressure na imemuongezea confidence. Na unaona kabisa namna gani moyo wake umetuama baada ya kufunga goli la leo. Lakini sio tu kwa Ino Loemba, Mwamba Lusaka vile vile, Clatous Chota Chama anafunga goli lake la kwanza tangu ametua Unyamani, na sio tu goli la kawaida, magoli ambayo Chama huwa hafungi. Ni nadra sana kumwona Chama anapiga mashuti. Mara nyingi kwenye eneo kama lile, na Chama angekufinya kidogo, angekumasaji, angekuangalia umekaaje, angetoa pasi, yani lazima akutese kidogo. Lakini leo amekutana na mali kutoka kwa Anicet Oura, akaachia mkwaju wa maana, chombo imezama kunyavu. Ni jambo zuri kwake. Kiungo mshambuliaji, of course kazi yake ya msingi ni kutengeneza mabao, lakini anapofunga vile vile inamuongezea confidence na morali kuelekea kuitumikia Simba Sports Club. Lakini jambo ambalo limenifurahisha zaidi hii leo Ni kumuona bwana mdogo Bashiru akizima vizuri kabisa kwa takriban dakika 70 na akionyesha kiwango cha hali ya juu kisichomithilika. Hili ni zao letu kutoka timu yetu ya vijana na bado ana miaka 15 kama sikosei, 14. Nashangaa Bashiru, yeah, Bashiru ana miaka 15.
Shelo sana.
Amwamini? Ana miaka 15 Bashiru. Amecheza na mababa majitu mazima na amefanya kazi nzuri. Lakini jambo ambalo limenifurahisha sana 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 hii leo ni kuona Libasse Gueye. Tulikubaliana dakika 5 eh? Basi tuongeze kidogo dakika. Utamu unaanza kuja sasa. Ni kumuona Libasse Gueye akiendeleza mateso kwa mabeki wa pembeni. Bwana mdogo ambaye alikuwa akimkaba Libasse Gueye namba 3 huku leo amepata tabu sana kweli kweli. Libasse alikuwa anamfanya vile ambavyo anataka yeye, anamchukua, anamfinyanga, anamkanyaga, anaondoka, anampiga tobo, anaondoka, anachukua mali. Yani alikuwa anamfanyia ukatili wa kijinsia bwana mdogo kutoka B19. Ikawa inanikumbusha namna ambavyo Libasse Gueye alifanya ukatili kama huu pale visiwani Zanzibar. Namna ambavyo Libasse Gueye alikuwa anawapindua pindua watu pale visiwani Zanzibar. Namna ambavyo Libasse Gueye alikuwa anakusanya kijiji, anaondoka nacho, anakifanya anachotaka. Ikaonyesha kwamba huu ndio uwezo halisi wa Libasse Gueye, habahatishi, ndio uwezo aliyoumbwa nao Libasse Gueye. Nikawa namhurumia yule bwana mdogo, nikasema wewe bwana mdogo huna uwezo wa kumkaba Libasse. Kuna watu wazima walishindwa kumkaba Libasse. Utadhalilika na utafedheheka na utaacha mpira katika maisha yako uking'ang'ana kumkaba Libasse. Na kweli Libasse kamfanya vibaya mtoto watu huku, akawa anamchukua anaingia naye kwenye 18, amefanya vitu vya maana sana. Sasa kwa sisi watu wa Simba tuna furaha kuona kwamba Libasse amekuwa na mwendelezo wa ubora wake, lakini anatukumbusha namna ambavyo aliwatesa watu katika mchezo ule wa pale visiwani Zanzibar. Lakini nyingine ambayo limenifurahisha hii leo ni chenga ya Damaro. Mnaijua chenga ya Damaro?
Ngoja hiyo sema.
Eh?
Hii chenga mpya.
Chenga ile chenga ya Damaro. Kila kitu kwenye football kina jina lake. Kuna Panenka, mnaijua hiyo eh? Kuna chenga za Ronaldinho, mnazijua hizo eh? Kuna chenga ya JJ Okocha, mnaijua hiyo eh? Asa kuna chenga za Pele, sasa kuna chenga ya Damaro. Leo nimemwona tena Ino Loemba amepiga chenga ya Damaro katikati ya dimba, alikuja na mali akatan yule bwana mdogo wa B19 akataka kumkumbatia, akamkosa, akamzungusha. Hii aliifanya pale visiwani Zanzibar.
Kwa nini unaita chenga Damaro?
Ndo naelekea huko. Imethibitishwa na kamati ya saa 72. Na kamati ya saa 72. Kwa ile chenga ya Damaro, mpira unakuja pap, alafu Ino Loemba anageuka. Akishageuka yule mpinzani anakuja anasoma jina la Loemba huku, alafu Loemba anaondoka. Kwa mara ya kwanza Loemba aliipiga hii chenga visiwani katikati ya uwanja. Alikuja mtu anaitwa Damaro kama sikosei, kwanza alimkumbatia, alafu nani akajifaragua nani
Kama chatu.
Ni waandishi wa nazi nyinyi. Wewe umesema kama chatu, huyu akasema kama nini? Akajivua gamba, akajifaragua, akajikunguta. Umeona bana eh? Nani Damaro akabaki ana mavumbi tu. Alafu mwanaume akachukua mali akaondoka nayo. Damaro akasema nenda baba. Unajua ile nguruwe pita sina mkuki mie.
Sina mkuki.
Achana mwana haramu wewe, umetoka Singida juzi. Mwana haramu pita siku nguruwe siku fanya fanya, unajua ile ndicho ambacho Damaro alichofanya baada ya kugeuzwa pale, akabaki anamshangaa Loemba anaondoka na mali. Na leo Damaro na leo Loemba amerudia hilo chenga. Kitendo cha kurudia ile chenga inatuaminisha ya kwamba yale ndiyo maisha ya kila siku ya Loemba, na kwamba hakubahatisha. Huo ndo uwezo wake aliozaliwa nao kutoka. Kwa hiyo watu wote ambao wameshapigwa chenga ya namna ile wasijisikie unyonge. Alianza yule bwana pale Amani akafanywa vibaya, akabaki anagalauka, na leo kapigwa kijana wa B19, chenga ya Damaro inaendelea.
Ni ya kila mtu.
Ya kila mtu atakutana na chenga ya Damaro.
Itamkuta kila mtu.
Sawa, semaji, nadhani tumemaliza kuhusiana na B19 sasa.
Sawa sawa.
Tuende kwenye taarifa ya bodi ya ligi kuhusiana na kamati ya saa 72 kuhusiana na matukio ambayo yalitokea kwenye dabi ya Kariakoo. Kubwa zaidi ikiwa ni kinukuu pale bao halali kukataliwa. Klabu ya Simba mnatoa tamko gani kuhusiana na hilo bao halali ambalo limekataliwa?
Hatuwezi kuichambua taarifa ya kamati ya saa 72 ama taarifa ya bodi ya ligi. Ile ni taarifa, ni maelekezo, ni adhabu. Kinachofuata ni utekelezaji. Kama umeadhibiwa unakwenda kwenye adhabu yako, kama umeonywa unapokea onyo lako, kama hivyo yani. Na kamati ya saa 72 ni kamati ambayo maamuzi yake hayakatiwi rufaa wala hayapingwi. Hata ukifanyaje unakuwa tu unachemsha mawe. Sisi tumeipokea taarifa ile. Ni taarifa yenye pande mbili, inafurahisha na inaumiza, kwa sababu tulitaka baada ya kuthibitishiwa kwamba bao halali, basi kama kanuni ingekuwa na ruhusu basi bao letu lifanye kazi kwenye ule mchezo, lakini haiko hivyo. Sisi tunashukuru wale wote ambao wameadhibiwa, lakini tunaendelea na mapambano.
Wenzenu wameomba ufafanuzi kuhusiana na hilo bao halali. Wenzenu wameomba ufafanuzi kuhusiana na hilo neno bao halali.
Wenzenu wameomba ufafanuzi kuhusiana na
Bahati nzuri hatujatakiwa sisi kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo waliotakiwa kutoa ufafanuzi ndio watatoa ufafanuzi kama kanuni zinawaruhusu.
Na pia kuhusiana na nyota wenu Selemani Mwalimu. Huko nyuma kina Kante, kina Baka waliwahi kufungiwa mechi 5-5, lakini safari hii kulinganisha na matukio ni kama yale ambayo yaliwahi kutokea kwa hao nyota wengine. Inaonekana ni kama kidogo amependelewa hivi kwa adhabu ambayo ameipata.
Kila adhabu ina kanuni yake. Kila mtu anaadhibiwa kulingana na kanuni yake. Kwa mimi nadhani tujipe muda tukasome taarifa ya kusimamishwa kwa Soa, taarifa ya kusimamishwa kwa Kante na kanuni gani imenukuliwa, alafu tuje tusome taarifa ya kusimamishwa kwa Selemani Mwalimu, kanuni gani imenukuliwa. Tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua nani amefanya kosa gani.
Wanaosema hawajasoma
Tusikariri kwamba lazima huyu kafungiwa mechi 5 na huyu kafungiwa. Kwa twendeni tukasome taarifa hizi mbili tujue kwa kina kwa nini Soa mechi 5, kwa nini Kante mechi 5, kwa nini Selemani Mwalimu mechi 3. Tutakuwa kwenye nafasi nzuri kwa sababu Mwalimu hajasimamishwa from the blue, amesimamishwa kulingana na kanuni. Kwa hiyo tusome kanuni iliyomwadhibu. Baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuhoji kama ni halali ama si halali.
Kwa maana hiyo semaji ambao wanahoji hawajasoma.
Bila shaka. Sema uzuri wake ni kwamba hawajanioji mimi ama hawajatuhoji sisi, kwa hiyo hatuwezi kujielezea. Ingekuwa ametuhoji sisi tungeelezeana vizuri tu.
Bwana Semaji, tumalizie na Singida next match away nyumbani.
Ya tunataraji kuondoka Jumatatu Mungu akipenda, kuelekea Singida, na tutakuwa na michezo mitatu ugenini ambayo hii tunaiita jina Triangle 9. Tuna mechi Singida, tukitoka Singida tunakwenda Arusha kucheza na TRA, tukitoka TRA tunakwenda Mwanza kucheza na Pamba. Kwa hiyo ukiangalia hii unapata triangle, na hii ni triangle ambayo inatakiwa kuzaa alama 9. Kwa hiyo ni triangle 9. Kwa hiyo Jumatatu Mungu akijalia tutaianza safari ya kuelekea Singida. Of course nakwenda kucheza mechi ngumu, muda wake ukifika tutaidadavua vizuri kweli kweli mechi hii, na baada hapo tutakwenda kukutana na TRA na mwisho tutakwenda kumalizia na Pamba. Ni mechi jiwe zote, zote ni mechi ngumu, lakini tutapambana nazo.
Asante sana semaji.
shukrani.